Wale niliyopeleka wale wangapi? Wawili, huyo wenyewe wameshafariki, na huyu mwingine yeye mleta kwenye pikipiki amefariki, akabaki watatu. Akasema sasa hawa waliobaki tuwakimbize nani Biharamulo. Sijui ilikuwa muda wa saa 3 kuelekea saa 4, na yeye akakata roho, akabaki katoto kamoja kalikuwa ni kujukuu kangu. Kuja kusikia kwamba na yule aliyobaki na yeye amefariki. Akasema sasa hapo mimi nifanyeje? Basi tu ikabidi nitulie nikae. Watoto wa kwangu ni watatu, ujukuu ni watatu.
Ni Mzee Lazaro, mkazi wa Nyakanazi iliyopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, akisimulia kwa huzuni juu ya taarifa ya vifo vya watoto wake watatu na wajukuu watatu ambao wamepoteza maisha kwa kupishana masaa machache, huku chanzo kikihofiwa kula chakula chenye sumu.
Lazaro Sanabanka. Sisi tulitoka hapa na mwanamke tukaenda shambani. Baada ya kumaliza kupanda mahindi, mwanamke akampa taarifa kwamba mtoto kule nyumbani anaugua, alikuwa ameugua nani hii ule ugonjwa wa kuehuka. Nikamwambia sasa tangulia nyumbani uende msaidie yule. Sasa Jumanne asubuhi watoto wameamka na mjukuu, mama akatuamsha, mje muangalie mtoto alivyokuwa. Kuja kumwangalia mtoto nikakuta hali ni mbaya. Kabidi tumkimbize hospitali. Kufika hospitali wakaniuliza kwamba wewe mtoto nauma degedege. Nikasema jamani, mimi nyumbani kwangu hakuna mtoto aliye na degedege. Nikasema sawa. Wakamwekea diripu. Basi nikasema sasa mwanamke wewe baki na huyu sasa, na mimi nirudi kwanza niangalie nyumbani wale watoto wasije wakananiko kwanza kucheza cheza na nyumba wakaiacha pekee. Basi nikarudi nikakuta watoto wangapi? Watatu wameenda kwa ndugu zao walipoolewa. Nikawafuata. Nilipowafuata walikuwa wakwangu wawili na mwingine mjukuu. Tukakutania njiani. Nikawauliza, je, mwingine yuko wapi? Wakasema kwamba yuko kule amelala njiani. Amelala? Mnipeleke kwani nione. Kuja kufika nikakuta kweli mtoto amelala. Kuja kumwamsha na kusimama hamna. Kabidi nimnyenyue mpaka nimlete hapa nyumbani. Kuja kufika hapa nyumbani nikakuta tena wawili tena kandi na wenyewe wako hivyo hivyo. Ikabidi majirani wanisaidie wote niwapeleke hapo nani hospitali. Basi kabidi tena nirudi nyumbani nimwambie kijana kwamba huku nyumbani watoto wako hali mbaya. Kuja kumpigia simu akasema yani sio hao tu, na huku jamani na mwingine jamani, yani yuko hali mbaya amelala. Nikamleta zahanati. Wale niliyopeleka wale wangapi? Wawili, huyo wenyewe wameshafariki, na huyu mwingine yeye mleta kwenye pikipiki amefariki, akabaki watatu. Akasema sasa hawa waliobaki tuwakimbize nani Biharamulo. Nikasema sawa. Tukaenda. Baada ya kwenda wakawashughulikia wakawapa nani lipo. Baada ya hapo tena wakawahamisha. Walivyowahamisha tukakaa nao humo ndani. Basi ilikuwa muda kama muda sijui ilikuwa muda wa saa 4 kama saa 5. Mmoja basi akakata roho. Tukabaki na hawa wawili. Basi nikaona kwamba labda hawa wawili labda wenyewe labda nitafanikisha. Ilikuwa jana muda wa saa ngapi? Sijui ilikuwa muda wa saa 3 kuelekea saa 4. Na yeye akakata roho. Akabaki katoto kamoja kalikuwa ni kujukuu kangu. Basi haya sasa ilikuwa muda wa sijui ilikuwa kama muda wa saa 8 kuelekea saa 9. Wakaniambia sasa, wewe mzee, natakiwa kwamba mkimbie nyumbani, sisi tunakuja. Basi kule nikawa nina mkulima huko huko. Nikamwambia sasa, wewe mkulima ubaki na haka katoto uangalie hali yake. Nikasema sawa. Ndio sasa tukafika hapa nyumbani. Basi sasa ilikuwa leo tena kuja kusikia kwamba na yule aliyobaki na yeye amefariki. Akasema sasa hapo mimi nifanyeje? Basi tu ikabidi nitulie nikae. Watoto wa kwangu ni watatu, ujukuu ni watatu.
Na Hiyo siku ambayo mnaanza kupata hayo matatizo ya kuugua, unaweza ukakumbuka kwamba ni chakula gani walikula usiku au ni hali gani ilikuwepo hiyo siku usiku wake kuamkia hiyo tarehe 14?
Walichuma nani hii msogoro tu, tukala tu msogoro kwa ugali.